Mtazamaji, alipokuwa akitafuta uungwaji mkono kuwa rais wa Kenya, Rais William Ruto alitoa ahadi chungu nzima, lakini kilichojitokeza mno ni jinsi alivyoigaragaza serikali iliyopita kwa gharama ya maisha, akiapa kwamba yeye ndiye atakayekuwa na tiba kamili ya matatizo ya Mkenya. Mwaka mmoja baadaye, bei na bidhaa za petroli sasa zimefika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana kwenye historia ya taifa la Kenya, huku wakuu serikalini wakisema kwamba hali itakuwa mbaya hata zaidi. Pacha wangu.
Na cha mno zaidi ni kwamba Rais William Ruto amekuwa akitoa kauli zinazokanganyana, anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini.
Ni kampeni mwaka jana akiomba urais, lakini siku 367 tangu kutoa hatamu za uongozi, Rais William Ruto anajipata kwenye hali ngumu, huku gharama ya maisha ikizidi kwenda juu akiwa na usukani wa serikali. Ruto ambaye kwa miaka 5 alikuwa naibu rais lakini mpinzani wa mikakati ya rais wakati huo Uhuru Kenyatta, alitumia mapungufu ya serikali ya Kenyatta, haswa bei ya bidhaa za petroli, kumkosoa Kenyatta. Kwenye semi zake ambazo zimeanza kuzungushwa mitandaoni, Ruto alikejeli jinsi bei ya petroli Kenya ilikuwa juu, akisema ni ufisadi uliofikisha hapa.
We therefore call on the National Treasury to account for all diversions of funds out of Petroleum Development Fund and to restore the fuel subsidy mechanism without delay.
It is now so despicable. It is very insensitive. It is very inconsiderate for the government that we elected that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people of Kenya. And I want to remind the president, tafadhali, angalia nyuma, uangalie Wakenya wale walikuweka kwenye huko. Wakenya wanaumia.
Mwaka mmoja baadaye, bidhaa za petroli zimefika bei ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa Kenya, huku shilingi ya Kenya ikiendelea kudorora thamani dhidi ya dola ya Marekani. Cha kushangaza ni kuwa sababu wanazotoa maafisa kwenye serikali ya Ruto kama chanzo cha bei hiyo kwenda juu namna hiyo ni zile zile walizokashifu zilipotolewa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Ruto anakumbukwa kwa kusema kuwa vita vya Russia na Ukraine havikuwa na chanzo chochote cha bei ya vyakula kwenda juu. Lakini kwenye mahojiano ya kipekee na Deutsche Welle baada ya kukalia kiti moto, rais alimeza maneno yake mwenyewe na kusema kuwa vita hivyo vinaathiri pakubwa bei ya vyakula. Vilevile kwenye kauli hii, Ruto alisema kuwa serikali ya Kenyatta haikuwa ikielewa madhara inayomfanyia mwananchi kwa kupanda kwa bei ya bidhaa za petroli usiku na mchana.
These people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
Kwa sasa bei ya mafuta ya petroli aina ya super, dizeli na hata mafuta taa yamefika bei ya zaidi ya shilingi 200 kwa lita kwa mara ya kwanza hapa Kenya.